Wa idha akhadhna mithaqakum, Allah anawaambia wana wa Israeli, kumbukeni tulipochukua miadi kwenu na mkaahidi mtatekeleza. Warafa'na fawqakum tura, na tulifika kukunyanyulieni juu yenu mlima wa Turi. Udhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi wana wa Israil, hina akhadhna alaykumul ahda, pale tulipochukua ahadi kwenu, muliahidi. Almuakkad ala alamali bima fi taurati, ahadi yenye uzito wa kiapo, muliahidi kwamba mtayatendea kazi maagizo ya kitabu cha Taurati. Kumbukeni. Warafa'na fawqakum jabala Tur, na tulikunyanyulieni juu yenu mlima wa Turi, ili kuonyesha msisitizo, tukafanya kitisho, angalau muahidi mtekeleze. Tuliunyanyua juu yenu mlima wa Turi qailin, hali ya kuwa tunakuambieni kwenye hali kama hiyo ya kitisho, khudhu ma atainakum biquwa, mnalazimika muyachukue kwa kuyatendea kazi maagizo yaliyomo ndani ya kitabu, maagizo tulokupeni, biquwa, kwa kadiri ya uwezo wenu, kwa nguvu yenu yote, kwa bidii, yatekelezeni haya maagizo. Munaoagizwa ndo nyie, kwa hiyo tekelezeni maagizo ya kitabu. Yani khudhu ma atainakum biazmin wa hazmin, kadiri inavyomkinika yatekelezeni maagizo tuliyokupeni yaliyomo ndani ya kitabu hichi. Wa ila, na kama hamtotekeleza, tarahna aljabala fawqakum, tunaliachia ili jabali, huu mlima juu yenu, yani ndo utakuwa ndo mwisho wenu, tunakusageni sageni na mlima huu. Chukueni maagizo yaliyomo kwenye kitabu na muyatendee kazi, muyatekeleze. Mkikataa tutakuangushieni mlima huu. Wasma'u, na mkiambiwa na huyu kiongozi wenu, mtume wenu, akikuamrisheni jambo, kuweni wasikivu, msikilizeni. Kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama amesema, ma nahaitukum anhu, kawaambia masahaba wake, ma nahaitukum anhu, jambo lolote ninalokukatazeni, fajtanibuhu, achaneni nalo. Mnaokatazwa ndo nyie, kwani nikikukatazeni jambo mnaacha. Wama amartukum bihi, na lolote nitakalo kuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Kasema ma nahaitukum anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninalo kukatazeni, fajitanibuhu, epukaneni nalo, yani mkome, msifanye, si ndo mmekatazwa? Wama amartukum bihi, na lolote nitakalo kuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Lililoamrishwa limewekewa istitaa, kadiri ya uwezo. Lililokatazwa hakuna istitaa. Madam limekatazwa, kila mtu anaweza kuacha lililokatazwa. Acha lililokatazwa, hakuna ukiweza. Acha, acha. Kwa nini kwenye amri ikaja mastata'tum, kiasi muwezavyo? Kwa sababu amri zinatofautiana na waamrishwa pia wanatofautiana. Kama ni amri, basi kutoa zaka ya mali ni amri, ni faradhi, ni nguzo katika nguzo za dini, na isipotekelezwa hiyo na muhusika anaenda motoni, kafanya maasi makubwa. Lakini je, watu wote wana uwezo wa kutoa zaka? Wengine pato lao halitoshi hata matumizi ya siku moja. Sasa asiye na uwezo hatoadhibiwa kwa sababu hakutekeleza faradhi hii ya zaka. Hija nayo ni nguzo katika nguzo za dini, ni wajibu, ni amri. Lakini je, watu wote wanao uwezo wa kwenda kutekeleza nguzo hii? Inahitaji gharama ya mali, sio watu wote wanamudu. Kwa hiyo hiyo ni mifano. Yaliyoamrishwa ni mengi, lakini walioamrishwa Wanatofautiana uwezo wa kutekeleza amri hizo. Ndio maana akasema niliyoyaamrisha yatekelezeni kwa kiasi cha uwezo wenu, ya faradhi na ya sunna. Maana ni faradhi kusali swala tano, hizo hazina mjadala, lakini umeambiwa kisimamo kwenye swala hiyo ya faradhi ni nguzo, lazima usimame, isipokuwa kuna mwingine kusimama hawezi. Je, atakayeshindwa kusimama ataadhibiwa? Kama hawezi kusimama, sharia imempa wepesi. Kama huwezi kusimama, kaa. Huwezi kukaa, lala ubavu wa kulia. Huwezi wa kulia ndo unauma, lala wa kushoto. Na wa kushoto pia huwezi, basi lala unavyoweza, mradi usali madamu akili iko timamu. Kwa hiyo ni kiasi utakachoweza. Na suna hivyo hivyo, si ungwana kwa mtu muumini kulala usiku kucha, asifanye ibada za usiku. Lakini pia uwezo wa walioamrishwa unatofautiana. Mwingine anaweza akatekeleza suna zake za usiku, uwezo wake mwisho rakaa 3. Mwingine anasema ninaweza kupiga rakaa 11. Na hizo 11 mwingine anaweza akazifanya, lakini zikawa nyepesi, kisimamo chake kidogo, anasoma sura ndogo. Mwingine anapiga rakaa 11 akasoma juzuu 3 4 kwa rakaa zake 11 za usiku. Wanatofautiana watu uwezo. Kwa hiyo yaliyoamrishwa tekelezeni kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake, lakini yaliyokatazwa hakuna ikiwezekana, acha acha. Kwa hiyo na hawa walisisitizwa kwamba mmeamrishwa tekelezeni yaliyomo kwenye kitabu chenu kadiri iwezekanavyo. Wasma'u, na kuweni wasikivu. Hivi mkiagizwa kuweni wasikivu, tekelezeni hayo maagizo. Isma'u simaa ta'atin wa qabulin, sikieni usikivu wa kutii maagizo mnayopewa na kuridhika nayo kwa kuyakubali nyoyoni mwenu. Msifanye huku mnanungunika kama mmeonewa, muyakubali, mupende kuyatekeleza, yani mutii mukiwa mnapenda kufanya hivi. Khudhu ma atainakum biquwa, yachukueni kwa kuyatia kwenye utendaji yote tuliyokuagizeni kadiri ya uwezo wenu. Wasma'u, na kuweni wasikivu. Qalu, walipopewa agizo hilo lenye uzito, jawabu yao wana wa Israeli ikawa hivi: qalu, wamesema sami'na wa asaina. Hivi Musa, ukisema maneno yako si kwamba hatukusikii hivyo, tunakusikia. Sami'na, tumesikia. Wa asaina, lakini haya unayotuagiza tunayakataa, tunaasi. Sio kila utakachosema sisi tutakusikiliza tu. Sami'na qaulaka, kauli yako tunaisikia ukisema, sio sisi, sio viziwi, kauli yako tunakusikia. Wa asaina amrak, lakini amri zako, maagizo yako hatutekelezi, tunayakataa. Viumbe wamepewa amri na muumba wao, jawabu yao ikawa ndo hii, sami'na wa asaina. Kauli tunasikia, sio kwamba hatusikii, tunasikia. Wa asaina, lakini amri, maagizo tunayopewa hatutekelezi, tunayakataa. Wa ushribu fi qulubihimul ijla, wakanyweshwa ndani ya nyoyo zao mapenzi ya kupenda mungu wa bandia, ndama wa dhahabu. Wamependa zaidi kuabudu sanamu kuliko kumwabudu aliyeumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake, wakiwemo na wao. Wametengeneza njia tofauti. Yani khalata hubbuhu qulubahum, yale mapenzi ya kupenda kuabudia sanamu yalichanganyika na nyoyo zao, yani yalikuwemo nyoyoni. Walikuwa wanapenda sana ibada ya kuabudu Mungu wanayemuona, kinyume na wanavyoambiwa wampwekeshe Mola wao peke yake aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake.
Ushribu fi qulubihim al-ijla, yani khalata hubbuhu qulubahum, mapenzi ya kumpenda huyo Mungu wa bandia yalijaa nyoyoni mwao, walimpenda zaidi Mungu wao wa bandia. Wataghalghala fi sudaiha, na yalikuwa yanatokota kwenye njia za mapito ya hiyo nyoyo. Yani nyoyo zao zilikuwa zimejaa zaidi mapenzi ya dunia yao na vitu ambavyo ndo chaguo lao wenyewe la kwanza kuliko vile wanavyoagizwa na mtume wao au aya za kitabu chao. Walmuradu, na makusudio, anna hubba ibadati al-ijli, haya mapenzi ya kuabudia ndama wa dhahabu, imtazaja bidimaihim, yalikuwa yamechanganyika na damu zao, yamo ndani ya damu zao. Moyo unasukuma damu, kwa hivyo ukizingatia ule moyo unazingatia mapenzi ya dunia na ibada zao walizojichagulia. Damu yao ikizunguka mwilini inazunguka na mapenzi ya ibada zao walizojipendelea wenyewe. Yani walipenda zaidi dunia, kama ilivyo bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Nyinyi watu mnaathirika zaidi kwa kupenda maisha ya dunia yenu hii ya sasa, ambayo ni bandia, inaondoka, hali ya kuwa akhera mnayoambiwa muiandae hapa ndiyo maisha bora zaidi, tena ndo yanayodumu milele. Hii dunia yenu haidumu, mara inakukataa unaiacha au itakuacha, lakini wewe ndo huoni usikii kwa hii dunia, hali ya kuwa kuna akhera ndiyo bora zaidi na ya kubakia milele. Wao walijichagulia dunia wakaipenda zaidi kuliko akhera yao. Mapenzi ya dunia yalikuwa yamechanganyika nyoyoni mwao na damu zao kwa ujumla. Wadakhala fi qulubihim, kwa hiyo damu hii na mapenzi yake yakawa yameingia ndani ya nyoyo zao. Mapenzi ya dunia yamo kwenye nyoyo zao na damu yao kwa ujumla, yamo ndani ya damu mapenzi ya kupenda dunia. Kama yadkhulu asibghu fi thawbi, mapenzi yalivyochanganyika, mapenzi ya dunia yalivyochanganyika na damu zao, ni kama vile rangi ya kitambaa inavyochanganyika ikaingia kwenye kitambaa. Kitambaa kinaweza kikawa cheupe, watu wakataka kukifanyia printing. Kwa hiyo ile rangi inayopigwa kwenye kitambaa inachanganyika na kile kitambaa, ukakiona hiki chekundu, buluu, manjano, nyeupe, nyeusi imo. Kwa hiyo damu zao zimechanganyika na mapenzi ya dunia, huwezi kuzichuja. Walmau fil badani, na kama vile maji yanavyochanganyika na nyama ya mtu aliye hai mwilini. Mtu mwenye siha yake lazima awe na kiwango cha kutosha cha maji. Maji yakiwa hamna, mtu hana afya, utamuona tu anavyodhoofika kama anayepatwa na kolera. Mara moja ngozi inakunjana, macho yanaingia ndani. Kwa hivyo maisha yao ni kupenda kwao dunia. Wanajihisi kama wakiikataa dunia ndo hawana maisha tena. Haya yote yamekuwa kupenda kwao dunia na Mungu wa bandia ni kwa sababu bikufrihim, kule kupingapinga kwao maagizo wanayopewa, ukafiri umewazidia. Sasa ukafiri ukizidi, basi kinachoakisi kwenye ukafiri kinakuwa siku zote ni negative. Umoyo hauoni vitu sahihi, akili haitofikiri vitu sahihi ukiwa na tabia ya kupingapinga. Hata kama unaambiwa kabla ya kula basi taja jina la Allah, ukadharau. Kama wewe unakula tu hutaji jina la Allah, lazima athari ya kutokutaja jina la Allah itakusibu tu, kama unajua au hujui. Kwa hiyo ukikufuru kitu, ukikikataa kitu huku unajua, lazima effect yake inapatikana kwako wewe mwenyewe. Hujamkomoa mtu, unajikomoa mwenyewe.
Sasa kwa kule kupinga pinga kwao mambo sana, athari yake ndo wakawa wako kama hivi, hawarekebishiki, hawasikii, hawawi, wako hivyo kama walivyo. Wanamkataa Mola wa kweli aliyeumba, wanathamini Mungu bandia, sanamu. Watu na akili zao wameletewa mtume, wamepewa na kitabu. Athari ya yote haya ni kufru yao, wapingaji pingaji sana. Kwa hiyo hata na sisi kuamrishwa jambo ukajua hii ni amri, alafu ukaitelekeza ukaidharau, athari yake itakuja moyoni mwako tu, lazima itatokea athari. Yani bisababi kufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, ndo maana yakawasibu haya maradhi, wakawa hawaambiliki, hawanasihiki, hawajui kuchagua lililo sawa na lisilokuwa sawa. Qul, sema ewe Mtume. Hapa anaamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu wa kitabu. Qul, sema uwaambie, bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, ni mabaya yaliyoje yale ambayo imani zenu zinakuamrisheni. Bi'sa ma, ni mabaya yaliyoje, ya'murukum bihi imanukum, yale ambayo imani zenu ndo zinakuamrisheni hayo. Imani zenu kwa hiyo dini mliojichagulia zinakuamrisheni mabaya mno. Qul lahum ala sabili tahakumi, waambie katika njia ya kuwabeza kwamba sio watu waliofanya maamuzi ya busara. Qul lahum, waambie ewe Mtume, ala sabili tahakumi lahum bisa hadha al-imanu alladhi ya'murukum biibadati al-ijli, imani yenu hii inayokuamrisheni muabudu ndama ni imani mbaya iliyoje. Yani muache kitu sahihi, kitu halisi, mkachukue bandia. Ama hapa kama mnajiita waumini, imani zenu zimekuamrisheni jambo baya mno. In kuntum mu'minin, kama ni kweli mnavyodai nyinyi ni waumini, basi imani yenu hii haiko sawa, inakuamrisheni maovu. Yani in kuntum tazumuna al-imana, ikiwa nyinyi mnadai ni waumini, wenyewe mnadai nyinyi ni waumini, fabisa hadha al-amalu sania, hichi kitendo mnachofanya ni kitendo kibaya mno. Waumini hawafanyi kitu kama hichi, wakamkataa Mola Muumba, wakenda wakaabudu sanamu, wakamshirikisha. Wal maana, na maana yake, lastum bimu'minin, nyinyi si waumini. Imani kwa mwenye kuwa nayo haimuamrishi kufanya mambo kama haya, mambo ya ajabu ajabu. Maana yake kuambiwa awaambie hivi kama anawaambia lastum bimu'minin, nyinyi sio waumini. Hiyo sio imani iliyotakiwa muwe nayo. Lianna al-imana, kwa sababu imani sahihi, la yaamuru biibadati al-ijli, haimuamrishi mwenye kuwa nayo kuabudia sanamu. Imani sahihi ya tauhidi haimuamrishi mwenye kuwa nayo imani aabudie sanamu. Kwa hiyo nyinyi sio waumini. Qul, alafu akaamrishwa tena Mtume, waambie, sema, in kanat lakumu darul akhira, ikiwa ni kwa ajili yenu hiyo nyumba ya akhira ambayo ni pepo, mahala pa maisha ya uhakika ya milele. Wayahudi wanadai imeandaliwa kwa ajili yao tu, wao ndo vipenzi vya Allah, wameletewa mitume wengi na kwa muda mrefu wanaishi kwa mwongozo wa wahi, wameletewa vitabu. Kwa hiyo Allah kawateua wao, anawapenda wao. Wanadai pepo ni kwa ajili yao tu, haliingii kabila jingine lolote peponi. Sasa waambie kama haya ndiyo madai yao, in kanat lakumu darul akhiratu, ikiwa ni kwa ajili yenu peke yenu hiyo nyumba ya akhira, inda Allahi, iliyoko kwa Allah, khalisatan, ni kwa ajili yenu peke yake, makhsus ni kwa ajili yenu, min duni nasi, haiwahusu watu wengine. Kama ni kweli hivi mnavyodai nyumba ya akhera ni kwa ajili yenu special, hawatoingia watu wengine. Yani Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu wa kitabu, ewe Mtume Muhammad, in kanatil jannatu lakum, ikiwa hii janna imetayarishwa kwa ajili yenu, mmeandaliwa nyinyi, khasatan, especially ni kwa ajili yenu tu, la yusharikukum fi naimiha ahadun, hatoshirikiana nanyi katika neema za hiyo pepo mwengine yoyote, ni yenu peke yenu. Kama ni hivyo, kama zaamtum, kama mnavyodai, fatamannaul mauta, basi msisumbuke sana hapa na dunia hii, nyinyi tamanini mauti, mufe mjiondokee kwenye hii dunia yenye mashaka mengi, mwende zenu janna. Mtu akifa hapa, mtu mwema, kaburi lake linakuwa ni raudhatu min riyadhil janna. Anaanza pale kuona bushra ya kuwa yeye ni mtu wa kheri, bashraf za neema za peponi ataziona kwenye maisha yake ya barzakh. Kwa nini msumbuke na hii dunia yenye mashakili mengi? Fatamannau lmauta, tamanini mauti, in kuntum sadiqin, kama maneno yenu mnayosema ni kweli. Ishtaqul mauta, hebu kuweni na shauku ya mauti, tamanini mauti. Alladhi, mauti ndiyo njia ambayo yuwasilukum ila aljanna, itakufikisheni peponi. Mkiondoka tu duniani mnaenda zenu janna. Tamanini mauti, muondoke duniani mwende zenu kwenye janna yenu mlioandaliwa maksusi kwa ajili yenu. Lianna naima hadhihi alhayati, kwa sababu neema za maisha haya ya sasa, la yusawi shay'an idha qisa binaimi alakhirah, neema za dunia yetu hii ya sasa tulionayo hazifanani hata kwa sehemu ndogo ukiyalinganisha na neema za maisha ya akhera. Kama maisha ya akhera ni kwa ajili yenu, si bora mkimbilie huko kwenye neema bwana? Maisha ya dunia hayafanani hata kwa sehemu ndogo, hata kwa fraction ukiyapima na neema za maisha ya akhera. Kama ni hivyo mnavyodai, mmeandaliwa nyinyi, bora muondoke hapa mwende zenu kwenye maisha ya uhakika ya milele.